Mke wangu maanake nishamuoa, mimi sijaoa.
Mm. Hujaoa.
Mimi nilipata mitihani tu fulani ambayo nisingependa, huwaga sipendagi mimi hata maisha yangu huwa sipendagi kuyawekaga public, kwa sababu kuna vitu vingine vinatakiwa viishie kwangu, alafu kuna vitu vingine vinatakiwa viishie, yani kama nina jambo ambalo niko na wewe liko la kwetu, basi tunatakiwa tulizungumze mimi na wewe la kwetu tukalimaliza.
Mm. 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 Yes.
Kulipeleka kwenye mitandao kwangu mimi huwa sio nafasi kubwa sana hiyo.
Mm.
Yeah, kwa hiyo hilo yeah.
Mm. Watoto mnalea pembe zote mbili au unalea peke yako? Au mama anakaa nao au unakaa na wewe? Sababu watoto wanataka kupata misingi ya wote wote wawili, baba na mama. Kwako inakuwaje?
Watoto wangu mimi kila mtoto ana mama yake.
Mm, okay.
Kila mtoto ana mama yake. Lakini baba ndio mie.
Mm, na unaishi nao au wanaishi na wazazi wao?
Wao wazazi wao gani?
Wa kike mama yao.
Mmoja mama yake alifariki.
Mm.
Niliachiwa mtoto akiwa bado dogo sana.
Mm.
Kwa hiyo nimemlea mwenyewe mpaka kufikia sasa hivi yuko form 1.
Mm. Mhm.
Lakini yuko boarding.
Na wewe mwingine?
Huyu mwingine
Mm.
kwa sababu mimi ni mwanaume, yule mtoto wa kike yeye anakaa kwa bibi yake.
Mm. Mm. Mama yake. Okay.
Kwa bibi mzaa mama, kwa sababu mtoto wa kike anahitaji uangalizi mkubwa sana.
Mm. Mm.
Ana vitu vingine anaweza akashindwa kunieleza mimi. Alafu mimi isitoshe mimi ni mhangaikaji, mimi ni mtu ambaye natoka naenda kupambana hivi.
Okay.
Unaweza kusikia nikakaa huko siku mbili, nikakaa siku tatu. Kwa mtoto wa kike anapopata, au mtoto mdogo wa aina yoyote anapoona kuna uhuru wa manyani namna hii, ndio mwanzo wa mtoto kuwa na maisha ambayo hayako sawa.
Mm. Sawa. Tumeona sasa hivi umebezi kwenye upande wa series, hatujaona kwenye upande wa uchekeshaji. Nini hasa sasa umeona jicho la tatu umeona kwenye upande wa series hasa? Uchekeshaji sijaona.
Mimi ni askari.
Yes.
Askari, sio askari kwa maana ni askari ambaye niko front, naenda napigana vita.
Mm.
Ni askari, nimelitumia neno la uaskari. Askari ni mtu ambaye anapangiwa majukumu.
Mm.
Leo utakuwa askari polisi kitengo cha trafiki.
Yes.
Huwezi kusema mimi msiniweke hapa bwana, mimi nataka kuwa mpelelezi.
Mm. Mm.
Askari polisi kitengo pale CRO au askari kitengo.
Mm.
Kwa hiyo ninakwenda kulingana na majukumu nitakayopewa.
Yes.
Umekuja na kazi yako, unahitaji niifanye ile kazi yako kwenye viwango vyako unavyovihitaji nifanye, nitafanya, nitafuata.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi series imenikamata kwa sababu Bambongo Ezabie.
Mm.
Mtonyo mrefu kidogo.
Kwa hiyo kuna pesa inapatikana kupitia hapo.
Yes.
Kwa hiyo sijaona kwanza sababu ya kwenda kufanya vingine, na sio tu sababu, wengine pia wanashindwa hawajanifuata ili tukafanya kazi, lakini watakaponifuata mimi tutafanya kazi.
Mm. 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 Yes.
Mimi sifanyi cha kwangu, mimi nafanya cha kwako ili kiwe chetu.
Mm. Sawa, na tumeona wachekeshaji wengi wanatumia mawigi, magauni. Kwa kweli hatujaona hiyo muundo huo, kwa sababu utaona wachekeshaji wengi wanatumia hasa upande wa pili, hasa kwamba kuvaa mawigi, kuvaa magauni, kuvaa vigodoro.
Kama TV
Yes. Wewe kwa kweli hatujaona hiyo style hiyo. Kwa kweli
script haijanitaka mimi, nacheza kulingana na script, na hata unavyomwona Joti anacheza vile ni script imemtaka.
Mm. Mm. Yes.
Sio tu Joti ametoka nyumbani kwake kaamua mimi naenda kucheza hivi.
Mm.
Story imekutaka. Na ndio maana hata wewe ukitazama kazi za Joti akiwa amecheza kwa staili hiyo, unaona anavutia sana, anacheza vizuri, anacheza kwenye viwango vizuri sana.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu andiko limemtaka avae hivi, atavaa viatu aina fulani. Story iko imemfanya yeye awe huko. Sijui unanimanya hapo, unimanyire.
Mhm. Tunakuelewa. Mm.
Kwa hiyo mimi binafsi sijapata story inayotaka mimi nikacheze kuvaa nguo za kike.
Mm. Mm.
Story imenitaka nikacheze nguo za kike, nitacheza.
Mm.
Lakini isiwe ndio eti nicheze kama muhusika, yani kwamba wanawake wenyewe wapo alafu na mimi nikana nini. Sawa na nyimbo za zamani. Kuna nyimbo ambazo Zamani wanawake walikuwa hawajitokezi sana kwenye mabendi bendi haya kwenda kuimba. Kwa hiyo sehemu ya mwanamke anaimba mwanaume.
Mm. Mm. Mm.
Mpaka matokeo yake wakaja wakatuongopea, sie umetoroka nyumbani bila taarifa yoyote mama,
Mm.
Hajazaliwa kipindi hicho.
rudie rudie rudi mama watoto,
Rudi mama watoto.
Nice.
umetoroka nyumbani bila.
Jamani, tunafahamu.
Anayetoroka anaaga.
Mm.
Nakuuliza wewe, anayetoroka anaaga.
Agi.
Sasa mbona wazee wametuingiza chaka hapa? Wahenga kidogo wameteleza.
Wametupiga kamba.
Mm.
Kwa hiyo anakwambia rudi mama watoto, umetoroka nyumbani bila taarifa yoyote. Sasa anayetoroka anaaga.
Mm.
Ila kuna wengine wanaagaga, waga wanaandika vimemo, barua wanaweka kwenye meza afu
Eti.
Huyo hajatoroka,
anashindwa.
Mm. Huyo kaga.
huyo ameaga, anatoka anaenda sehemu fulani.
Mm.
Sema tu hajaaga ana kwa ana kwamba mume wangu mimi baadaye nitatoka nitaenda sehemu fulani. Yeye kakaa kaamua tu kwa nikimwambia huyu bwana atanigomea mimi, nataka kwenda kwenye kigodoro, naenda shufaa na nani lake.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo binafsi mimi kucheza kama mwanamke, nicheze story niambie nimefumaniwa kwenye nyumba, mume anarudi, kitendo cha kurudi mume ananikuta, anahisi mkewe ana mtu amemuingiza ndani pale, nikipewa nguo za kike, nikapewa shadows nini, nikapambwa pambwa pale, nikaveshwa wigi, nikacheza, kwa sababu niko story na nitaka mimi nitatoroka kupitia uwanamke wangu.
Mm. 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 Okay.
Ndo nakimbia sasa na huo uwanamke, navaa zile nguo za kike na kimbia zangu.
Mm.
Inawezekana kabla ya kukimbia yule mume labda akataka akanishikashika shemeji bwana, mara kanikamata kamata hivi, unajua shemeji sasa hapa ndo unaona wewe, mbona ananishika hivi tena?
Mm. Mm. Mm.
Alafu shemeji bwana, namba yangu ya simu hapa basi, wewe ukishatoka hapa nitafute.
Yes.
Unaambia haina tabu shemeji. Stories za namna hiyo mimi nataka, lakini sitaki kucheza tu kwamba wanawake wapo, mimi nicheze sehemu za wanawake ikiwa wao wapo,
Wapo.
Yes.
lakini nataka story ambayo itakayonitaka haswa, mimi nitavaa nguo za kike.
Mm. Na turudi kwenye Huba kwa sababu tumekuona kwenye Huba muda mrefu. Huba imekutambulisha vipi?